Baby, baby, mimi nawe tumetoka mbali.
Naam, karibu sana katika chaneli yako pendwa ya Mikono Salama Online TV. Inaitwa Temperature Tatino. Tunakutana pale pale ndani ya Mikono Salama na leo nitakuwa na bonge moja la exclusive na msanii kama unavyomuona mbele yako. Mambo vipi?
Mambo poa poa, vipi bro?
Kama kaa. Mimi nakufahamu vizuri sana. Kwa faida ya watazamaji, ungetutajia jina lako kamili na majina ambayo unatumia kwenye sanaa yako, career yako ya mziki.
Majina yangu kamili na ambayo yapo kwenye vyeti ni Abu Omari Rashidi Mdewele, lakini jina langu la kazi naitwa Abu Mdewele.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Naam, sasa Abu Mdewele, na umetuambia jina lako la kazi ni hilo hilo Abu Mdewele.
Ndio. Abu Mdewele, yeah.
Kwa nini hujataka kubadilisha Abu Mdewele, Abu Mdewele?
Unajua sisi tuko tofauti kwa maana kwamba wasanii kila mtu ana mtazamo wake.
Ndio.
Ningeweza kubadilisha lakini nimeona Abu Mdewele lina sound, lakini mbali na kusound ni jina ambalo tayari watu wanalifahamu tangu huko.
Ndio.
Unaona, afu ni jina ambalo ni rahisi kutamkika kwa mtu yeyote, Abu Mdewele, Mdewele, Mdewele.
Kutamkika. Ndio.
Kwa hiyo nikaona niendelee kulitumia hili Abu Mdewele. Yeah.
Ndio. Naam, sasa Abu Mdewele, kama nilivyowaambia mimi kitambo tunajuana. Hivi mziki ilikuwaje sasa mkubwa mpaka ukaamua rasmi yani niingie kwenye mziki?
Unajua mziki ni miongoni mwa vipaji ambavyo mimi ninavyo.
Ndio.
Kama unavyosema unanifahamu mimi, wewe umenifahamu kupitia mpira, nilikuwa mchezaji unaona.
Ndio. Ya, pia. Nataka niende huko, ni bonge moja la striker uwanjani.
Lakini sasa nilikuja kuingia katika mziki kwa sababu mziki ni fani ambayo mimi ninayo, ni kitu ambacho napenda, lakini ni kitu ambacho niliona kwangu mimi ni sahihi kuliko mpira kwa kipindi kile, kwa sababu mpira ilinibidi nifanye vitu vingi kuliko hata mziki.
Kutoka kwenye mpira mpaka mziki, vitu viwili tofauti. Ndio. Ndio. Ndio.
Ingawa pia sasa hivi mziki umekuja kubadilika, inabidi ufanye vitu vingi kuliko hata mwanzoni.
Hapo hapo kabla hujafika mbali. Sasa nani aliyekuvuta mpaka ukawa umeingia kwenye mziki? Inspiration ilitoka kwa nani?
Nisiwe mnafiki wala nisiwe muongo, ASLAY ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakinivutia tangu anaanza mziki mpaka sasa hivi.
Ndio. Kwenye mziki. Ndio. Ndio.
Nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa namsikiliza, lakini pia Alikiba ni watu ambao wamenifanya ni upende mziki na niingie katika mziki.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna mtu anaitwa Nasib Fonabo, nafikiri anajulikana lakini sio vile, lakini pia alinivutia pia niingie katika mziki.
Nasib Fonabo alishinda BSS.
Na rasmi kabisa mziki nimeanza mwaka 2016.
Ndio.
Ingawa huko nyuma nilikuwa nishazunguka sehemu nyingi, Mkubwa na Wanawe wapi wapi, lakini mwaka 2016 ndo nimeingia rasmi baada ya kuingia Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo TASUBA kama mwanafunzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa ndo rasmi safari yangu ya mziki ilianzia hapo, yeah.
Kabla ya kuingia hapo au kupita sehemu yoyote kupewa msasa, kwa maana kwamba labda ulikuwa WCB za wapi wapi hivyo, Kubwa na Wanawe hivyo.
Ndo hapo nimesema mziki rasmi nimeanza 2016, lakini kabla ya hapo nilipita Mkubwa na Wanawe, ambapo enzi hizo 2013, 14, 15 huko, yeah, nilikuwa niko Mkubwa na Wanawe.
Ndio. Yani sawa, Mkubwa na Wanawe, ndio. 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 Sasa mara nyingi wazazi wengi wanakuaga rejected wakiona mtoto wao wamempeleka shule kwa kitu fulani afu akaingia kwenye mziki. Kwa wewe pia ni mtoto wa Kiislamu, mziki unaofanya upo nje ya misingi ya taratibu za dini ya Kiislamu.
Ndio.
Haikuleta ugumu wowote kwa wazazi kwa wewe kukua kwenye hiyo career yako ya mziki unaofanya?
Kwa mwanzoni ilikuwa ni ngumu wazazi kunielewa, hasa mzazi wangu wa kike mamangu alikuwa akinipinga sana na alikuwa anataka nifanye vitu vingine sio mziki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini unajua, naomba nikwambie kitu kimoja bro, kwamba kila kitu duniani kina hasara na faida yake.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Whether iwe mziki, iwe siasa, iwe nini, yani lazima kitakuwa kina nini, kina pande hizi mbili.
Mbili.
Kwa hiyo mimi nilichukua yale mazuri ya mziki nikamshawishi nani, mamangu.
Bi mkubwa.
Nikamwambia kuna vitu mimi siwezi kufanya.
Ndio.
Nitabaki katika misingi yangu ile ile.
Ndio.
Mziki nitaufanya kama biashara, burudani, lakini sitatoka nje ya mstari. Kwa hiyo nafikiri kwake yeye ilikuwa ni moja kati ya pointi ambazo alizikubali na akaniambia okay, mwanangu nimekuruhusu, nenda kafanya mziki.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na mziki of course umefanya tangu 2016 mpaka sasa ni miaka mingi imepita.
Yeah.
Mafanikio yapi ambayo umeyapata Ndani ya mziki wako?
Mafanikio yapo though si makubwa sana, lakini fanikio la kwanza ni kufanya kazi, kuperform katika matamasha mbalimbali.
Ndio. Ndio, kama lipi?
Nimeperform Bagamoyo Festival karibia mara tatu, nimeperform Karibu Music Festival, nikaperform Dodoma Festival.
Ndio. Ndio, hongera sana. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni fanikio la kwanza, lakini nyingine ni connections, nimejuana na baadhi ya watu ambao nilikuwa siwafahamu.
Ndio. Ndio.
Nimepata
Exposure.
kujua vitu vingi, hizo exposure, nimepata kujulikana sehemu tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema kwa kuanzia hayo pia ni mafanikio.
Ndio.
Yeah.
Na sasa na wasanii wengi au mtu yoyote ambaye anatamani kufika mahali lazima pia awe na plani. Plani zako ni zipi?
Mimi plani zangu
Ndio.
ni kufanya kazi vile ambavyo mimi nataka nifanye.
Ndio.
Unajua hamna kitu kizuri kama kufanya vile ambavyo wewe unataka kufanya, sivyo watu ambao wanataka wewe ufanye. Yaani kwa maana kwamba kujipangia mambo yako, ingawa hautoki nje ya mstari wa hayo mambo yako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo plani yangu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba nafanya kazi nzuri ambazo zitapendwa na kila mtu, kila rika, kwa maana ya kwamba mtoto, kijana, mzee, hivyo mtu mzima.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndo plani yangu ya kwanza, na hiyo ndo target kwamba nataka kila mtu ajue mimi nafanya nini na apende ule mziki wangu.
Ndio.
Unajua sasa hivi kuna wasanii ambao wanafanya muziki lakini wanalenga age kwamba bwana vijana tu ndo muziki wao, lakini mimi sitaki muziki wangu uwe hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nataka muziki ambao unapendwa na kila mtu. Kitu chingine ni kwamba kufika mbali, kupiga hatua, kwa maana kwamba hapa nilipo niende mbali zaidi, niye kitaifa na kimataifa hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Watu wengi wanaamini ili ufanikiwe lazima ufanye collaboration na msanii mkubwa yoyote wa nje. Na wewe pia una matamanio hayo ya kufanya collaboration na msanii yupi sasa ambaye una wish kufanya naye, na ikitokea nafasi, ikitokea ufanye naye ni nani?
Wako wengi ambao wanatamani kufanya nao kazi
Ndio, na kwa nini
ndani na nje ya Tanzania.
nje ya Tanzania?
Cha kwanza au tuseme nitaanza na watu ambao ninaotamani kufanya nao kazi ni ma role models wangu mimi.
Ndio. Ndio. Alikiba.
Kuna Alikiba, kuna ASLAY, kuna Nasib Fonabo.
Ndio.
Hao ni wa kuanzia.
Ndio. Ndio.
Ingawa naamini inshallah kuna vitu ambavyo vipo vinavyoendelea.
Ndio.
Nafikiri ni muda tu, ukifika kila kitu itakuwa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kwa kuanzia ni hapo.
Na kwenye nyimbo zako nyingi una tone kama Alikiba. Kwa nini umeamua kumkopi moja kwa moja?
Hapana. Sio, yani sio kukopi. Na ukizungumzia toni, mi toni yangu na Alikiba hazifanani.
Ndio. Ila unapita.
Ingawa wengi wanasema toni yangu na ya ASLAY zinafanana, toni yangu na ya Nasib Fonabo zinafanana. Unajua kitu kimoja, ukimfuatilia ASLAY ni mtu ambaye kapitia madrasa, ukinifuatilia mimi nimepitia madrasa, ukifuatilia Fonabo pia amepitia madrasa na amesoma seminari.
Ndio. Sasa kumbe umepitia madrasa, afu tulitarajia ungefanya hizo kaswida na vitu kama hivyo.
Kaswida, unajua mziki, tafsiri ya mziki ni muunganiko wa maneno pamoja na vyombo.
Ndio.
Kaswida pia ni mziki.
Ndio. Ndio.
Na mziki ambao mimi naofanya mimi sio mziki wa kumtukana mtu au wa kumkashifu mtu.
Ndio, lakini tunasema mziki dunia na mziki akhera.
Bado nitabaki pale pale katika ile misingi. Sawa, duniani na akhera, sawa?
Ndio.
Sijakataa kaswida ni mziki ambao unamsifia Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini pia mziki wangu mimi haumkashifu mtu yoyote.
Ndio.
Na ndio maana nimepata comments nyingi baada ya watu kusikiliza wimbo wangu wa My Love.
Ndio.
Na nilishtuka kwamba kila rika wanasikiliza ule wimbo.
Limeupenda.
Kuna sehemu mimi nilifika nikuta mzee ananiambia, kijana, huu wimbo yani sikutegemea kwa hiyo age yako ungeimba wimbo mkubwa kama huu.
Anaosikiliza.
Kwa hiyo nafikiri napata picha ya aina mziki ambao mimi ninaofanya na yale malengo ambayo mimi nataka kuyafanya katika mziki wangu.
Ndio. Ndio.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Yeah.
Sasa baada ya miaka 5 kuanzia sasa, tumuone Abu Mdewele wapi?
Cha kwanza ni muombe Mwenyezi Mungu ayatimize yale ambayo mimi ninayo muomba kila siku.
Ndio. Ndio.
Baada ya miaka 5 nafikiri sitakuwa Abu huyu tena.
Ndio.
Nafikiri nitakuwa kwenye sehemu nyingine nzuri zaidi ya hapa.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri nitakuwa mmoja kati ya wasanii wanaotajika, moja kati ya wasanii ambao wanaohitajika katika kiwanda cha mziki. Kwa hiyo nafikiri Mwenyezi Mungu ndo ambaye anayepanga na naamini kadri hivi ninavyozidi kumuomba, inshallah miaka 5 ijayo kuna sehemu nzuri nitakuwepo.
Ndio. Na tumepiga story nyingi sana, natamani tuendelee, lakini huu sio mwisho. Siku nyingine pia tutapata nafasi ya kufanya naye, ananiambia hapa muda wake si rafiki. Na cha mwisho, katika ngoma zako zote, ngoma ipi ambayo unasema da, this is my favorite song?
Haya, nisiwe mnafiki, My Love ni wimbo ambao umenitambulisha, sio pakubwa, lakini kuna watu wimbo wanaujua lakini hawajui nani kafanya.
Ndio. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo nauheshimu sana na ndio wimbo wangu bora mpaka sasa hivi, ingawa zipo nyimbo nyingi ambazo hazijatoka, ni nzuri, ni kali, naziheshimu, lakini tulitakiwa tutoe na video, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo, tumeshindwa kuachia video, lakini inshallah ni mipango pia ya Mwenyezi Mungu, lakini wategemee kazi nzuri na nyingi baada ya Jalala, na wategemee back to back.
Ndio. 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 Ndio.
Hatutakaa muda mrefu kama tulivyokaa kwenye My Love, tulivyokaa kwenye Jalala.
Ndio.
Yeah.
We kama kioo cha jamii na watu wengi wanakutazama, umetuambia umepitia changamoto kumshawishi bi mkubwa mpaka kupenda unachokifanya. Msanii ambaye kwa sasa hivi anakusikiliza au kijana anayekutazama na kukusikiliza kwa wakati huu, una wito gani, una nini cha kumshauri katika mziki akitaka kuja kwenye mziki? Wazazi, unataka kuwa clear nini kwenye mitazamo yao hiyo wanayofikiria? It's your time bro.
Kitu cha kwanza kabisa inabidi asome.
Ndio.
Na sasa hivi uzuri ni kwamba elimu ni pana sana. Kila sehemu au kila kitu au kila talanta ina shule.
Ndio.
Kwa kama anataka kufanya mziki, mimi namshauri sipigi debe Tasuba, lakini viko vyuo ambavyo vinafundisha mziki, ziko centers ambazo zinafundisha mziki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aende akajifunze misingi ya mziki ili akija katika mziki ajue anaanzia wapi, anaenda wapi, anamalizia wapi.
Ndio. Ndio.
Yeah, huo mimi ndio ushauri wangu.
Asante sana, naitwa Temperature Tatino, tisha sana kwa time yako. Shukran.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare channel ya Mikono Salama TV online hii hapa. Yeah, chillax.